Naitwa Dr. Alfred Muhina Chikawe. Nipo Ukraine katika mji mmoja unaitwa Sumy. Ni mji ambao hupo masaa 4 kutoka mji mkuu ambao ni Kiev na masaa kama 2 kuelekea mji mwingine mkubwa ambao ni Kharkov. Hapa kwa kweli hali ya Watanzania wengi iko salama, watu wanaendelea vizuri, japo tupo kwenye taharuki, wote tupo kwenye taharuki kwa hili swala, ila kiafya kwa ujumla na katika mambo mengine Watanzania wengi wako salama katika azifaa, na ninavyofahamu kwamba hata umoja wetu haujaripoti shida yoyote kwa Mtanzania. Katika huu mji wa Sumy kwa kweli nachoweza kusema ni kwamba tunashukuru Mungu kidogo hapa mashambulizi haya, ukiondoa ile jana asubuhi ambapo tulisikia mabomu kwa mbali, hatukusikia tena, kwa sababu mashambulizi makubwa sasa hivi yapo sana, yanaelekezwa sana mji mkuu ambao ni Kiev na huko Kharkov, nje kidogo ya Kharkov kuelekea Gdansk, Mariupol na miji mingine mingine ambayo ipo kule Donetsk, ambako jamaa alikuwa anakushikilia toka 2014 na sasa hivi anaitaka sana hapo Kiev kama tunavyofahamu. Kwa kweli hali ya upatikanaji wa mahitaji imekuwa na changamoto kidogo, kwa sababu foleni ni kubwa mno kwenye hizi pharmacy, kwenye hizi supermarket. Kwa hiyo hata kama wale ambao ni wagonjwa na nini, ukienda famasia zile ambazo ziko wazi, kwa kweli kuna foleni kubwa. Kwa hiyo foleni ipo sana supermarket, foleni ipo sana kwenye hizi pharmacy ambazo ziko wazi, na foleni pia inapatikana kwenye ATMs machine kwa ajili ya kupata fedha, kwa sababu benki zimefungwa kwa kweli. Watu ili kupata zile cash unahitaji kwenda ATM, na ili imekuwa advised kwa Watanzania wengi wawe na cash kidogo, kwa sababu hatuwezi kujua muda gani hizi cards tunazotumia zinaweza zikafail au zikawa wakasitisha huduma ya kulipa kwa kutumia hizi kadi. Kweli kuna hiyo swala la wanawake, watoto kuondoka katika hii miji mbalimbali na wanaume wakabaki, lakini hili haliwagusi sisi ambao sio raia, ni waraia wenyewe na linawahusu kabisa wa Ukraine. Sisi ambao sio wa raia, hili tupo tukam tunasubiri miongozo ambayo itafuata kwamba tunafanyaje, kwamba baadaye ili tuweze kufanya nini. Wanakoelekea wengi wanakimbilia boda ya Poland au boda kwenye mpaka wa Poland, mpaka wa Moldova. Kwa hiyo wengi wanatoka miji mbalimbali wanakimbia kuelekea Lviv, mji mwingine ambao upo upande wa kuelekea hiyo boda ya Poland na boda ya Moldova. Alafu ila changamoto sasa inayokuja, hakuna usafiri, hakuna mabasi ambayo yana move, hakuna gari. Kwa hiyo ukiona gari nyingi ni familia wao binafsi, wale wapo kwenye gari yao ya binafsi, wanasafiri, wanaondoka kuelekea sehemu fulani. Kwa hiyo kwa foreigner tumekuwa stranded, hatuna uwezo ukamove. Kwa hiyo huko katika eneo husika unasubiri miongozo, labda kwa mfano kwa hawa undergraduate, wanafunzi wanasubiri utaratibu wa chuo utasemaje. Lakini sasa hivi toka jana utaratibu mkubwa umerudi kwenye online study. Wengi sasa hivi wanasoma kupitia mitandao, wako kwenye mitandao ndio wanaambiwa hivyo, na kwa hiyo hawatoki nje. Ukitoka nje watu ni wachache sana, lakini watu wengi ni kwenye hizo supermarket kwa ajili ya kupata mahitaji mbalimbali. Mahitaji yanapatikana as long as ukiwa na ule muda wa kusubiri, patient, ukasubiri kwenye foleni, ukawa patient, ukasubiri labda kwenye ATM machine ili uweze kudraw kiasi fulani cha hela kwa ajili ya matumizi ya hapo baadaye. Kwa hiyo hatujui vita itakuwa kwa muda gani na hatujui tunaweza tukaondokaje, lakini position kubwa ya kuondoka, kwa sababu hakuna ndege ambayo inaruhusiwa kuja Ukraine na viwanja vya ndege vyote havitumiki. Kwa hiyo solution kubwa ya kuondoka ni kuondokea kupitia nchi jirani, hasa hasa Poland au hivyo Moldova. Lakini sasa unafikaje boda?
Hiyo ni changamoto. Otherwise tuko salama na tumeshapewa utaratibu kwa sehemu unazokaa, kuna maandaki hizi basement, kwamba shida ikitokea wakishatangaza bwana, hey, sasa mabomu, au wewe mwenyewe ukiona tu hali si tete, unaelekea huko chini, unaingia, unasubiria, unaomba Mungu. Lakini kwa kweli katika huu mji wa Sumi, kwa kusema ukweli, toka jana asubuhi tulivyosikia hayo mabomu, mji umekuwa shwari, lakini taharuki bado ipo, kwa sababu vita ni vita, hauwezi ukajua muda gani itafika katika maeneo yako. Lakini tunaomba Mungu. Umoja wa Tanzania kwa kweli unajitahidi, unatoa update mbalimbali, nini cha kufanya, muda gani unatakiwa ufanye nini na nini. Kitu ambacho anasisitiza uwe ready muda wote, uwe na dokumenti zako, kwamba ikitokea opportunity hata zikionekana na utaratibu ukajulikana, basi unajua wapi tunakupata na wapi unaelekea. Kwa sababu kwa mfano jana kuna ile barua ilipita kutoka ubalozi wetu Sweden na nini, ukawa unaelezea watu watume majina, namba ya simu na nini, na unaishi wapi na nini. Kwa hiyo hii nafikiri ni katika ile utaratibu kwamba itakavyowezekana vyovyote tuweze kutoka au tutakavyopata na chance ya kuondoka tuweze kujua tunaondokaje. Kikubwa ni kwamba watu tunajitahidi kuwa makini, tunafuata utaratibu, lakini hatujui vita itachukua muda gani. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa tunachowaza wengi ni tunaondokaje, kwamba tatizo mwingine labda changamoto ndogo ndogo, kama una hela yako au kama wazazi wana vijana wao wajitahidi kuwaweka katika utaratibu wa kuweza kwamba muda wowote watakavyosema bwana nahitaji hela kwa ajili ya kitu fulani, waweze kuwasaidia. Kwa hiyo kuwatumia hela na nini, ili kama tiketi ya ndege inapatikana au kuna utaratibu umepatikana wa ghafla, mtu aweze kuondoka inavyohitajika, sio tena anabaki kwamba amekwama 1 2 3. Hii ndio ambayo na emphasize kwa wazazi wale ambao wana vijana wao huku. Sasa sisi wengine tunajua sisi ndo wazazi wenyewe, sisi ndo tutajiongoza wenyewe. Kwa hiyo so far nashukuru Mungu hakuna Mtanzania ambaye ana majeruhi au amepata tatizo lolote kwa sasa hivi. Watu wapo calm, tunafuata utaratibu, tuone tutafikaje. Asante sana.